Oya, kama kawa kama dawa
Ehe, nijalie hali au basi.
au basi tuache tu.
Umebadilika?
Muonekano ushabadilika tayari ya.
Hivi unavyo vingapi hivi kofia?
Kama vinne hivi.
Ah, vina rangi hii au kuna rangi tofauti?
Nyekundu nazo mbili na nyeusi mbili pia. Yeah.
Ilikuwaje ukabuni mtindo huu wa hii kapelo?
Ilibuni basi au ilijikuta tu ipo. Watanzania ndo wakabuni, oh, ndo iko hivyo. Yeah.
Na first time unaivaa ilikuwa ni kwa ajili gani?
First time naivaa. Nilivaa ilikuwa ni kwa sababu ya performance kwa ajili ya show. Mambo ya kujiweka tu fresh, ni mambo ya kofia, nikaamua leo ngoja nivae ballet kiarusha arusha fulani hivi. Kumbe ndo siku hiyo najipata kwenye muonekano. Yeah.
Labda mtu ambaye akufahamu vizuri, kwa jina halisi unaitwa nani?
Naitwa Ndaro, baba yangu anaitwa Amoni, babu yangu anaitwa Ndaro.
Wewe mzaliwa wapi?
Mimi mzaliwa wa Musoma. Yeah, let's say mzee wangu ni mtu wa Musoma, mazangu mtu wa Mwanza, alafu tunaishi zetu Kigoma.
Harakati za kuja Dar ilikuwaje?
Da, sikujikuta nilikuja. Dizim ndo sehemu ambayo mara nyingi talent, business, vitu vingi yani vinakuwa vikubwa sana, yani vinakuwa kwa upana zaidi. Kwa hiyo naweza kusema sikujikuta, nilikuja Dar kwa lengo kubwa ni kwa ajili ya sanaa. Ambayo imenifanya leo mpaka leo niko hapa. Yeah.
Ndaro kama Ndaro, mtu akimzungumzia ni mtu amezaliwa kwenye familia ya watoto wangapi?
Familia ya watoto wangapi?
Wazazi wako, wewe ni wangapi kuzaliwa na una ndugu zako wangapi?
Mimi ni mtu kama watatu hivi. Yeah, afu nyumbani tupo zaidi kama ya 8 hivi, si kama 12 hivi. Afu mimi watatu.
Mama mmoja huyo au?
Ah, sijua. Oh, zaidi ya mmoja. Yeah.
Kwa hiyo wewe ni mtu wa Kigoma au Musoma, Tarime, Mraa wetu?
Mimi sasa hivi naweza kusema ni wa Kigoma sababu ndio sehemu ambayo naishi na nimeenda kule nikiwa mdogo sana. Shule nimeanzia Kigoma mpaka namaliza form 4, naenda nikaendelea kusoma, nimeenda nimemaliza chuo na ni mtu wa Kigoma na mzee wangu kashajenga Kigoma kwa maana yake makazi yake ni Kigoma. Ina maana mpaka sasa hivi mimi mtu akiniuliza ni mtu wapi, mimi najua ni mtu wa Kigoma.
Na ilifikia hatua gani ukajikuta wewe uko kwenye hizi comedy au kuna mtu umerithi kutoka kwake?
Kurithi kutoka kwake. Mimi naweza kusema iko hivi, nikizungumzia comedy. Comedy ni maisha ya kila siku ya mwanadamu, si ndio? Naweza kusema sio kwamba nilijikuta niko kwenye comedy, bali ni maisha ambayo nilikuwa naishi toka nikiwa mdogo, ilikuwa inapitia kwenye engo za comedy. Kwa hiyo nikaona vitu ambavyo wanavifanya watu wengine kwenye social media, watu wanafanya kwenye TV wapi, ni vitu ambavyo hata mimi pia naweza kuvifanya. Nikasema hivi, kwa nini mimi sijaribu hiki kitu ninachokifanya kama masiala nikiwekea serious na itakuwaje? Yeah, nikajaribu ikawa. Yeah.
Ulianza wakati unasoma hivi vitu kujihusisha na sanaa ama baada ya kudondoka Dar es Salaam?
Afu huwezi amini mimi kipindi nasoma nilikuwa najihusisha na muziki. Mambo ya kurap nini chuo. Kwanza yani mimi chuo nilichosomea watu wananijua. Yani ukisema Ndaro wananijua kwa sababu ilikuwa mambo ya graduation imetokea nini? Oh, Ndaro yuko wapi? Hebu mtafuteni Ndaro. Oh, kuna tukio hapa. Acha chuo tangu niko level, niko shule. Nimefika tu ile form 1, form 2 nikapanda stage kwa ma graduation hapa, mablazo namaliza form 4, nyinyi mnapanda pale mnakiwasha. Yaani mpaka namaliza form 4 mimi ndio kwa mtu wa kurap rap pale shule nini. Nimeenda mavioni, mchezo kawa ni huo huo. Kwa hiyo mimi nikawa najua ni mtu wa kurap tu wakati zinaenda kama hivyo. Lakini nilivyo switch mimi mwenyewe sielewi, nishahamia kwenye comedy. Lakini kwenye comedy jasiri sahau asili. Nafanya comedy pia nafanya rap comedy. Kwa hiyo lengo nirudi kwenye mziki kule tu nipige vyote kwa pamoja. Yeah.
Umesoma wapi wewe? Kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari mpaka chuo?
Nimesomea Kigoma. Yeah. Yeah, nimesomea Kigoma, sema chuo ndo nikuja nikapigia UDOM pale hivi, baadaye nikawa nimehama nikaenda Moshi. Yeah, kwa hiyo nimechanganya changanya mikoa baadhi hapo.
Chuo ulihama chuo?
Yeah, nilihama. Nilipiga na au basi. Yeah.
Wewe ni umebobea kwenye nini? Mtaalamu wa nini kwenye swala la elimu?
Mimi ni mwalimu by professional. Yeah.
Unafundisha au basi tena?
Nishafundisha kabisa, nikafundisha baadaye nikaona au basi. Kipindi kama niko Kigoma hivi, nimefundisha sana, madogo wanaelewa. Nipigisha pindi sana sana tu. Baadaye nikaona ngoja kwanza nifanye harakati zingine, nikifeli kabisa ndo tutajua tunarudishaje gozi kwa kipa hapa.
Ulipangiwa kabisa ulivyomaliza au kutafuta tafuta tu ile kujishikiza?
Mimi sijai kuomba hata ajira kwanza. Yaani nilivyomaliza pale kuna shule moja hivi mratibu aliniombaga niwe nafundisha fundisha. Kwa hiyo nikawa napiga piga pale nafundisha fundisha, baadaye Nikaona kama ni iko nje ya matakwa yangu kabisa, ni sio kitu ambacho nina spirit nacho. Kwa sababu mimi huwezi amini nilivyomaliza chuo kwanza nikawa, yaani kuna kauli moja nilikuwa naambiaga hata wanangu. Mimi kabla kuomba ajira nita fight mwenyewe kwanza nione nafikia wapi, nikifeli kabisa ndo nitarudi huko. Kwa hiyo nikipenda fundisha pale nifundisha kama miezi miwili hivi, lakini bado nikawa sijisikii, yani nikaamua kuacha kufundisha, nikaja Dar kuendelea na harakati zingine, ndo kama hivi.
Ulikuwa unafundisha masomo gani?
Mimi napigisha mahesabu ya masomo ya science, mambo ya hesabu mwanangu.
Au basi itakuwa
Hii sio basi mzee, kwa masuala ya hesabu niko vizuri ya. Niko vizuri. Hata ukienda kwa watu ambao nimesoma nao labda maolevo wapi, wanajua shughuli yangu kwa masuala ya hesabu. Yaani kila swali ilifikia stage hata ukinipa swali hii mbona nishalisolve hili. Yeah, yani kwa watu ambao wamesoma na mimi O level, najua wanajua hiki kitu. Wanajua hiki kitu kwamba huyu kijana kwenye masuala ya hesabu. Yeah, kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hiki hapo.
tuiweke chini ya carpet, ulipata division gani? Form 4.
Form 4 kwanza mimi nilisomea shule ya government ya kawaida, kwa hiyo nilipata 3.
Hesabu sasa ulipata nini?
Mambo yangu hayo sasa hii naanzaje kufeli hesabu sasa wakati ndo mambo yangu haya. Tena katika somo ambalo mimi nilikuwa sisomagi kabisa, ambao silielewagi ni history, lakini yenyewe pia nilifaulu. Sijapata F, sijapata E, sijapata D. Yaani anzia C kwenda huko juu. Na ni kitu ambacho nilikuwa sisomi. Je, hesabu ambayo naisoma? Ya, kwa hiyo naweza kusema matokeo yalikuwa vizuri, of course, yalikuwa vizuri ya.
Tuambie sasa, umejikuta umeingia kwenye sanaa, kwenye familia yenu hakuna mtu yote ambaye yupo kwenye sanaa.
Kwenye familia yetu mtu ambaye sidhani, nafikiri mimi ndio naweza kawa kwanza hivi kwenye familia yetu ya. Ya wengine hawajihusishi na hivi vitu.
Shua anapiga mishe gani?
Mambo ana business zake tu anafanya. Yeah.
Mikasa ya sekondari na vyuo vikuu. Nini ambacho nakikumbuka da? Mkasa huu ulikuwa noma.
Nikizungumzia labda kwa sekondari kwanza, mkasa ambao naukumbuka kabisa, ambao kila nikikumbuka shule naukumbuka. Mimi kwanza shule nilikuwa mtu wa kulopoka sana. Unajua ile? Yaani mtu ambaye anatamani sana ni bora kinikute kitu kikubwa, yani adhabu nini, lakini wanangu wanacheka. Unajua ile watu wa kujilipua. Yaani mimi nilikuwa niko tayari hata kama kuna userious fulani darasani, mimi niupoteze hata ule serious kidogo watu wacheke, hata kama itaniathiri baadaye, lakini wanangu washafanya nini? Washacheka. Sasa nakumbuka tulipofika form 4, walimu walituambia tukakae shule, yani pale kuna kota za walimu, alafu walimu walikuwa waishi kota. Kwa hiyo sisi form 4 wote tulikuwa tunaishi quarters, quarters zilikuwa kama 10 na hivi. Kwa hiyo tukagawana zile kota, tukawa tunakaa form 4 tulikuwa watu kama 30 tu hivi. Tumekaa pale bwana, siku hiyo tuko class, tulikuwa tunasoma soma usiku. Sasa mimi nilikuwa na michezo fulani ambapo yani sema ambapo ametulia kimya serious hivi, naona kama nakosa amani, unajua ile. Natamani tokea vicheko fulani hivi. Mara tuanza kasoma hivi, ametulia kimya, baridi kali ile. Mimi napita nimevua shati mbele, bado watu wacheke tu yani. Unajua ile. Watu wanacheka basi, nimewapata, narudi sasa kusoma. Kwa hiyo siku moja tumekaa darasani tunasoma hivi, kuna montress wetu bwana alikuwa anaitwa Jackie, rest in peace, Mungu ashamchukua. Yule tulikuwa tunapenda sana kumtania. Sasa nimeona watu wako serious, wako amekaa mbele kabisa. Yaani mimi huwa niko hivi, yani nilikuwa nina idea moja, nilikuwa nikikaa hivi mbele nyuma hivi backbench. Nafikiria pale nikafanya nini ili niwachukue hapa watu. Yaani nichukue attention. Unajua yani ujinga nimeanza kitambo. Nikafanya nini pale niwachukue, nikapata idea. Nikatafuta kijiti hivi sawa. Nikawa naenda kama namwekea kwenye nywele hivi, anajua ni kidudu, anatoa hivi watu wanacheka kule hivi. Sasa yeye hajui watu wanacheka ile kimya kimya. Namwekea tena natoa hivi. Kumbe pia nafanya upuuzi. Second headmaster amekaa dirishani ananiangalia. Anaangalia tunachokifanya. Nimaliza pale kauli aliyoongea akasema, jamani zimeni taa mkalale, tutaonana kesho. Alafu ndo yaani yule teacher kwa ndo Singila. Kila mtu anamuogopa kwa fimbo unajua. Oh, nisikufiche siku hiyo nienda kulala nafikiria. Mungu unajua nawaza, yani kaanza kuwaza kesho ndo siku yangu ya kufa. Unajua ile nikawa kesho nimeisha. Unajua ile kweli bana, kesho yake ikakucha, tukaitwa pale hivi. Tumefika pale hivi sasa wakaanza kuna nini? Ku hoji mmoja baada ya mwingine, kila mtu ataje nani anaanzishaga fujo darasani. Oh bro, nisikufiche nilipata kula kama zote. Yaani unajua nilipata kula za ndio, yani nilipita bila kupingwa. Kila mtu ni Ndaro ndo anatuchekeshaga, Ndaro ndo anatuchekeshaga. Kwa hiyo nikaitwa pale hivi. Wakatajwa na baadhi wengine kama watatu hivi. Crew yangu, unajua nilikuwa na crew yangu hiyo. Ilikuwa ni crew fulani hivi ya matibuzi, tukiamua tunaenda kumtibua fulani. Au akikuta mimi natibuliwa, na anaingilia ule ugomvi, tunaanza kumtibua. Mtu anikuta mimi natibuliwa, naingilia. Kwa hiyo ile crew nzima ikatajwa hivi. Alafu muda huo mimi nilikuwa academic shule hapo. Academic imeanzisha vurugu unajua ile. Oh, tulibaki pale assembly, watu wakaenda class, tulichezea viboko unajua ile.
Kila mtu akasema kuanzia leo hawa washikaji watu warudia tena. Huwezi amini bro, tumechezesha viboko pale kama saa zima hivi. Galagazo kwenye kokoto nini. Tunamaliza kurudi darasani pale hivi, naingia tu papo watu wanajua ni huyu jamaa amenyoka hivi. Naingia tu pale hivi, alafu mekataza kelele. Nikawachapa nyingine pale, akasema huyu jamaa nchizi huyu. Watu wanaanza huyu jamaa hajakoma huyu. Kwa hiyo ni vitu fulani nipitia mpaka, yani nifikia stage mpaka pale shule. Hata walimu wenyewe wananiita staff, ni katibu na walimu wenzao. Yaani mtu anaanza, mwalimu anaanza kaenda tu Ndaro njoo. Unamsikia mwalimu fulani alikuwa anasema hivi tunaanzisha matibuzi mle wacheke, unajua eh? Ya, kwa hiyo masuala ya comedy mimi nahisi kama ni vitu ambavyo nilikuwa navyo kitambo, sema nilikuwa sijijui. Ya.
Hiyo sekondari hiyo. Shule ya msingi au chuo? Turudi chini au tuende juu?
Nafikiri hata tukienda juu sio mbaya.
Au turudi chini kwanza shule ya msingi?
Shule ya msingi nafikiri ya nilikuwa pia hizo engo zilikuwepo, harakati kibao, masuala ya kudoji nini, si unajua ile mzazi anakuja kutoa uvunguni, unaenda shule, unaenda kama nakumbuka kitu ambacho sijakuja kusahau. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa darasa la ngapi sijui hivi. Unajua ile shule ya msingi mnadanganyana, unajua mimi nyumbani sifanyagi kazi, sioshagi vyombo, sifanyi nini, sipigwi. Unajua ile mnadanganyana. Sasa siku moja bwana mzee katoka hivi asubuhi, mimi nikajua hapa nibaki mwenye mzee hayupo, maza hayupo, nikasema hapa siendi. Nikatulia tu pale. Mzee bwana akarudi akanikuta pale home hivi. Oh, aliniwashia moto akaniambia nenda shule. Sasa akaniambia kama ambo tu nenda shule, nikachukulia masiala. Nikatoka nikavaa nguo za shule nini fresh nikaondoka. Nimeenda, nimefika mtaani nikakuta wanacheza mpira. Wanangu nini watu kibao, nikasema hapa si ndo penyewe. Nikavua viatu kama daftari pembeni tukaanza kusakata mpira pale. Tumepiga mpira, hii kwa nini simuone mzee huyu hapa na anapita hiyo njia? Akanikamata mwanangu. Hasa nilichokifanya mimi akaniweka mbele, yeye akanakuja na pikipiki nyuma hivi. Kwa hiyo mimi nikaenda nakimbia mpaka tunafika shule, anakuja nyuma ananifuata.
Iko mbali gani hiyo?
Oh, kama kilomita 1 hivi nakimbizwa tu hivi. Tumefika mpaka shule. Sasa mimi kitu ambacho nilikuwa nakiombea, mzee akate tamaa arudi, asiende kunizalilisha shule, yaani inaonekana nimepelekwa tena na mzazi tena nakimbizwa, unajua ile madarasa mademu watanonaje.
Darasa la ngapi?
Kama la 5 la 4 hivi kama sijasahau. Tumeenda nafika mpaka shule pale. Sasa mimi mzee nahisi anarudi harudi. Tunafika mpaka uwanja wa shule, mzee huyu hapa. Tunafika mpaka mimi madarasani huyu hapa. Nikajua basi atarudi, nikafika nikaomba ruhusa kuingia darasani. Naingia hivi, mzee huyu hapa mpaka mlangoni, akaingia mpaka darasani mwanangu. Oh, nilizalilika siku hiyo, nikachezeshewa viboko mimi darasani na teacher, na mzazi akashika fimbo akanichezeshea. Oh, nitoka pale wanafunzi wananizobea kichizi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sitakuja kuvisahau kwa kweli, sitakuja kuvisahau.
Tupeleke chuo sasa.
Chuo naweza kusema ni sehemu ambayo nimepitia moment. Unajua chuo unaweza kusema ndio sehemu ambayo kidogo nilianza kuona mwanga wa kitu ambacho nakifanya ni kitu ambacho kinaweza kanifikisha mbali. Kwa sababu chuo, nikizungumzia masuala ya chuo bro, ukienda sehemu ambayo nimesomea, labda ukienda hata Dodoma, umeenda wapi? Sehemu ambayo nimesomea mimi ukiulizia Ndaro, wananijua. Wananijua kwa kupitia nini? Muziki. Na ndio kitu ambacho mpaka sasa hivi watu wanaamini kwamba mimi nikimaliza chuo, kitu ambacho kinaweza kunifikisha mimi mbali ni muziki. Kwa sababu ni sehemu ambayo naweza kusema ni sehemu ambayo nilikuwa najihusisha sana mambo ya kurap, nini vitu kibao. Ila sema chuo nikija kuzungumzia moment ambazo nimezipitia, ni sehemu pekee ambayo nilikuwa siingii darasani mara kwa mara, sawa. Sio mtu sana wa kupendelea. Yaani mimi chuo nilikuwa ni mtu ambaye nikitokea discussion watu wanashangilia, wanatamani wafanye hata sherehe. Nikitokea class kila mtu anashangaa, jamani Ndaro kaja. Yaani kama maajabu hivi. Yaani nilikuwa doje sana, lakini mambo yalienda vizuri tu, nikamaliza nikapata GPA nzuri. Ya, nipata GPA kama ya 4.6 hivi. Ya, kwa hiyo naweza sema chuo sijapitia sana utundu sana. Utundu ambao nilikuwa nao chuo ni labda kutoingia darasani, kutohudhuria ma discussion. Tuna kauli yetu tukutane kwenye paper. Ya, imetokea labda kuna ka quiz fulani, oh, unatumia tu message unaingia chapo hivi. Unapiga tu fresh inaisha. Ya.
Tuambie sasa safari yako kuingia kwenye comedy rasmi baada ya kutoka chuo. Mmetoka chuo, mmeingia kwenye comedy sasa. Ilikuwaje?
Mimi nimetoka chuo, nimeenda zangu nyumbani Kigoma, nimekaa kule na mzee wangu. Tumekaa, baadaye sasa nikaanza kuona kama mbona vitu ambavyo navifanya Cheka Tu hata mimi naweza nikavifanya. Stand up comedy ile pale, kwa sababu si nikupiga story watu wanacheka. Nakumbuka kuna bro fulani nilikuwa nawasiliana naye sana, Joel Master hivi, mwanangu yule, nilikuwa nawasiliana naye sana. Ananiambia, mwanangu kama uko fresh wewe njoo. Mbona baridi? Oh, nikajilipua kutoka Kigoma nikaja Dar. Umeona? Nimekuja Dar, nimefika Dar. Siku ya kwanza nafika Dar tu nikamcheki Joe. Oh, vipi utaratibu umekaaje? Akaniambia njoo Lieso Jumamosi. Ilikuwa siku kama ya Ijumaa hivi. Jumamosi ijayo ndo niende Lieso kwa napofanyia mazoezi. Nikamwambia haina noma. Mimi nimeenda kwenye mazoezi pale.
Siku ya kwanza tu nikakiwasha. Watu waka, oh, huyu jamaa ana kitu. Watu wakachukulia tu, oh, atakuwa amebahatisha huyu. Ikaja lieso ya pili, nikapiga nenyewe tena ikawa poa, kwa hiyo wakaniamini. Ndo kama hivi mpaka wakaanza kunipa stage nini, nikawa nafanya show pale hivi. Ikaja mashindano fulani ya Cheka Tu Comedy Search yale pale. Wakaniambia mbona uko vizuri alafu isitoshe hujafanya show hapa kivile. Kwa hiyo unaweza ukashiriki kama vipi, unaweza kaenda hata kama utashiriki da hapa, kama utaenda mkoani kwako, kwa sababu hatuji Kigoma, alafu wewe hata mazako ni mtu wa Mwanza, unaweza kaenda kushiriki Mwanza. Nikaona ya kweli. Ikabidi nisafiri nikaenda Mwanza, nikashiriki. Bahati nzuri kweli nikapiga show fresh. Wakanikubali, wakanichukua, nikaja mpaka Dar. Mashindano yakaendelea. Yeah, watu wakawa wanaamini kabisa nitakuja kuwa hata mshindi, lakini mipango ya Mungu nikawa mtu kama watano hivi. Labda kitu kama hiko. Au basi bana, hii kitu naweza kusema kwanza ni kitu ambacho kilitokea tukiwa location. Ni idea. Unajua Mungu bwana akitaka kukupa kitu, hapangi sehemu ya kukupa, hapangi ampe nani, upitie kwa nani, ni muda wowote tu. Inaweza kuja kama idea, kumbe ni mipango ndo Mungu amepanga. Bana tuko location. Tumekaa pale tuna shoot shoot, nilikuwa na Steve Mweusi Buza huko. Tumetoka hivi kipindi narudi hivi njiani. Hasa nilikuwa na sister yule ambao clip yake ya kwanza nimetoka naye. Nikamwambia bana kuna kitu nataka nikifanye hapa hivi. Mimi nitakuja kukutongoza. Wewe ni mind, ukisha ni mind umemaliza clip. Nikafika pale nikamwambia wa sister vipi shwari? Kama kawa poa. Mimi nimekuelewa. Sasa akaniambia hii, nikamwambia au basi acha tu. Nimechukua ile clip nimepost, huwezi amini naamka asubuhi na trend. Kwa hiyo au basi sio kwamba eti nilikaa chini oya. Hapa ianze neno au afu ifuatie basi. No. Ianze basi no, sasa sikukaa chini kwamba nikawaza vitu kama hivyo. Ni kitu ambacho kilitokea tu location, watu wakaelewa, nikaona ya hiki ni kitu. Kwa hiyo nikazidi kufanya clip nyingi zaidi.
Ushirikiano wa wasanii ikoje hasa wa comedy?
Ya kuvurugika huwa kupo. Mfano kama kwenye comedy, ipo sana watu wanatambiana, wewe mimi ndo mbaya kwenye comedy, mimi ndo nani. Alafu kitu ambacho watu hawaelewi katika watu au wasanii ambao wanatakiwa wawe wa amani, wapendane wote ni watu wa comedy, kwa sababu nyie hamwezi kuchukiana ili mfurahishe watu. Kwa sababu watu wa comedy ni watu ambao wanachekesha, si ndio? Hivi kweli mimi ninuniane na mtu ili nije nikuchekeshe? Inachekesha kweli hiyo? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo inatokeaga sana watu wananuniana, unakuta huyu anarushia vijembe huyu, mimi ndo balaa kwa kuchekesha, mimi ndo balaa. Yaani ni kitu ambacho sidhani kama ni kizuri. Kama ni vita ya muziki watu wananuniana, tuachie hapo. Ila sisi watu wa comedy inabidi tupendane wote kwa pamoja. Comedian mnanisikia? Tupendane jamani. Tunashindana nini wakati tunawachekesha Watanzania? Yeah.
Kitu gani unakipa kipaumbele kwenye maisha yako?
Talent. Yeah, mimi naipa kipaumbele talent. Yaani hata nikiamka asubuhi mimi kitu cha kwanza kufikiria pale na shoot nini. Kabla ya kufikiria chakula. Kwa hata tumbo mimi silipi kipaumbele. Yaani kitu cha kwanza mimi ni kazi, talent. Nawaza kwamba talent yangu inifanyie nini? Yeah, kwa hiyo lazima niwaze kazi kwanza.
Maisha ya wasanii yamejaa uongo sana. Kwako vipi? Yaani tunachokiona sicho ambacho wanaishi.
Sio kweli na sio kwa wote, ni baadhi. Mfano kama kuna vitu mtu anaweza kukwambia hivyo, mimi naona kama sio kweli. Mfano kama unaweza kusema labda let's say Diamond, unasema maisha yake ni uongo. Uongo jamani, vitu vinaonekana. Mfano yaani mimi naona kama sawa wanasema ni tofauti, lakini sio kwa wote, ni baadhi ya wasanii. Lakini kuna baadhi ya wasanii unavyowaona ndivyo walivyo. Yeah, hamna uongo wote.
Unasikiliza mziki inaonekana.
Sana.
Albamu ipi ilikukosha mwaka jana?
Mwaka jana au mwaka huu? Kwa nini usiniulize hata mwaka huu?
Mwaka huu kuna EP kama moja tunahisi imetoka.
Yeah.
Au ngapi?
Ipo moja, moja, moja.
Mwaka huu mwaka ndo umeanza. Hebu tuanzie mwaka jana mwishoni mpaka sasa. Kazi ipi ilikukosha katika EP na albums?
Mimi kwa kweli nisikufichi, albamu ambayo imenikoshaga mwaka jana ilikuwa ni albamu ya nani, Harmonize ile. Ile ambayo kuna ngoma yake kama Mama, sijui ile kuna ile ngoma yake ya Bedroom, so unaipata ile albamu. Ile albamu ilikuwa kali sana, mimi ilinikosha. Lakini kwa mwaka huu mpaka sasa hivi iliyonikosha mimi ni 4 ya Diamond Platnumz. Yeah, hivyo tu.
Uzushi.
Kabisa kabisa.
Unaikataa utu.
Utu ni kali.
Mfalme unamkataa kwanza albamu yake.
No, albamu yake siikatai, albamu yake ni kali, lakini si umeniambia niliyokubali zaidi. Yaani mimi ninachoangalia ni kwamba ni albamu ambayo albamu zote ni nzuri, lakini sinazilinganisha zilivyo. Kiuhalisia hata Tanzania wanaona. Mtu hawezi kusema kwamba huu ni utimu, sio ni no. Ni kitu ambacho kinawezekana. Kitu ambacho kiko wazi, tuongee kwa ukweli, mwaka huu EP ambao mimi naona sasa hivi imeenda sana, imefanywa promo kubwa, watu wameipokea kwa ukubwa sana na imekuwa kubwa nje na ndani ya nchi yetu hii hapa. Mimi naona ni 4 kwa kweli. Siwezi kudanganya. Nikija nikadanganya EP nyingine au nikataja album nyingine, nitakuwa sana danganya tu, huyu hapa anajifanyisha. Bora niongee uwazi, wa Tanzania wanaelewa kabisa jamani, 4 imefanya vizuri. Na mimi sinaga utimii, ukweli naongea. Kwa nini mtaja Harmonize?
Mimi sina gayo team, mimi nachoongea ni kitu cha ukweli. Yeah. E bana, mambo vipi? Kama kawaida mimi naitwa Ndaro aka Mjeshi Kikofia, mzee wa au basi acha tu. Oya mwanangu, nakupa mchongo, usisahau kusubscribe kwa MZK Info kwenye YouTube channel yake. Unaenda kaguse pale kwenye subscribe, afu turn on notification, unapata notification ya interview mbalimbali za kijanja. Oya, au basi usiache tu. Bangi bana inaongeza ujasiri, hata kama hujasoma unajikuta una akili. Nimesoma, nimevuta kanipumbaza kizazi, nikaenda Feed Force, oya natafuta kazi. Sasa sijui kichapo nilichezea, nachokumbuka nilistuka mimi siwezi kutembea. Kipiga pafu moja haikuchanganyi, ukipiga pafu pili unajikuta mwamba fulani. Pafu ya tatu walai sio utani, kosa la mabodaboda na la umma rubani. Pafu ya nne sikanipanda kichwani, nikafika mpaka home natosha.
Mzee wa Mikito Nunu.